Mtoto mwenye umri wa miaka 5 amefariki dunia huku mwingine akinusurika baada ya kunywa dawa ya chanjo ya ng'ombe katika kitongoji cha Imalamakoye wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Mwenyekiti wa kitongoji hicho Michael Phillipo amesema kuwa kifo hicho kimetokea baada ya watoto hao wa familia moja kunywa dawa ya chanjo ya ng'ombe wakidhani ni dawa ya kikohozi. Amesema mtoto mkubwa mwenye umri wa miaka 7 anayesoma darasa la pili alikunywa dawa hiyo kabla ya kumpa mdogo wake anywe, ambaye bahati mbaya alifariki dunia. Kamanda wa polisi mkoani humo Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo akisema mmoja wa watoto hao alikuwa anaumwa kikohozi. Na nukuu, "Mdogo alikuwa anaumwa kikohozi, sasa mkubwa akanywa na kumpa mdogo wake naye anywe na kusababisha kifo chake," ameeleza Kamanda Abwao na kuongeza kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na taarifa zaidi itatolewa wakikamilisha uchunguzi huo. Okay, mimi naitwa Sigifili Kiawike kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Kikubwa tuendelea kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi mpaka wakati mwingine.